Wanatarajiwa kunufaika baada ya serikali kutoa KSh3.5B kwa ajili ya ukarabati wa viwanda 19 vya majani chai ili kufikia viwango vya kimataifa na kuwezesha uongezaji wa thamani kupata bei bora katika kituo cha mnada wa majani chai mjini Mombasa. Katibu wa Kilimo Daktari Paul Rono amesema fedha hizo si mkopo. Aidha, alitoa vyeti ili kuruhusu viwanda sita katika kaunti ya Kericho kuwa na uhuru na mamlaka ya kujiendesha na kufanya mauzo ya moja kwa moja, hatua inayotarajiwa kuongeza faida na hali kadhalika kupanua masoko.
Hizi factories imekuwa mzee na hiyo sekta hajawahi saidika, mnachukua tu loan, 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 loan. Ndio rais alitoa amri akasema fanya audit tuone vile hiyo viwanda zote ya majani chai yenye wanataka usaidizi ni shilingi ngapi, na tukiongea saa hii pesa imewekwa kwa account 3.5 billion imewekwa kwa budget, na kuendelea mbele hiyo pesa ni kusaidia hizo mafactories kwa value addition, ili wakulima wa majani chai wasiteseke na maneno ya loan tena. The 19 all factories, tafadhali msiseme ni loan mpaka unaanza kukata tena mkulima. Hiyo ni grant yenye tunataka kusaidia hizi mafactories ili hata wakulima wa majani chai wapate hata usaidizi kutoka kwa hii serikali ya President Ruto. Na kwa sababu umekubali separation, tulisema mkiseparate hiyo factories yenye iko na shida tutawasaidia.
We've agitated for the separation of Litein and Chelal tea factories for a very long time. And today we've achieved, today we've got the certificate of incorporation. It's now that Chelal is going to operate individually without another factory.
Na viongozi wa jamii ya Dabel